His humanity. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isokiri Yesu haitokani na Mungu, naye ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwapo duniani. Tafsiri nyepesi ya kwamba fundisho lote ambalo linakanusha ubinadamu wa Kristo ni fundisho ambalo linakam kutoka kwa mpinga Kristo. Are we together? Kwa maana yake kanisa linakubali uungu wa Kristo, at the same time linakubali ubinadamu wa Kristo. Sasa tunasema alikuwa mwanadamu, alikuwa Mungu. Maana yake huwezi ukawa umeelewa vizuri uungu wa Kristo isipokuwa umeelewa vizuri ubinadamu wa Kristo. Kuelewa only one part of his nature ni ku create another figure apart from Christ himself. So maana yake our position kama kanisa, we believe ya kwamba alikuwa Mungu, na actually si kwamba we believe, that was a reality. Ni Mungu, ni mwanadamu. Hello? Are we together? Kuna wakati mwingine tutakuja kuangalia Gnosticism ambayo ilikuwa inakanusha uungu wa Kristo, lakini kwa wakati huu tuache hapo, ila tuangalie ubinadamu wa Kristo. Kuna pointi kadhaa ambazo zinatusaidia kuweza kuona ubinadamu wa Kristo. Jambo la kwanza, tunaelewa ubinadamu wa Kristo kwa sababu, jambo la kwanza, Kristo alizaliwa, si ndio? Alizaliwa. He was born, alizaliwa. Na maandiko alikuwa hajakosea, even namna ambavyo malaika wanaeleza scenario zote mbili ukiziangalia zinazoeleza kwa habari ya Kristo kuzaliwa. Scenario ambayo Luka, ukisoma Luka 1 kuanzia mstari wa 26 nadhani pale ni hivyo eh? Luka 1 kuanzia mstari wa 26 unaona malaika ametumwa kwa Mariamu, anamwambia kwamba hicho kitakachozaliwa, anatumia kabisa msamiati wa kawaida ambao also mahali pengine umetumika kuonyesha namna ambavyo mtu anazaliwa kutoka kwa mama. Anyway, tuangalie ile ya rahisi. Luka sura ya 2 mstari wa 32, soma Luka sura ya kwanza 32.
Huyo
31.
atatazama kwa mimba na
Utachukua mimba na utazaa mtoto mwana mume. Kwa maana yake by fact ya kwamba Kristo alizaliwa, maana yake hiyo ina affirm ya kwamba alikuwa Ya kwamba Kristo alizaliwa ni strong evidence ambayo ina affirm his. Lakini also Kristo alikuwa na ukoo, anaweza akahesabiwa kabisa katika ukoo. Si tu alizaliwa, lakini also alikuwa ana ukoo, alikuwa na ukoo na familia ambayo ilikuwa ni inaeleweka kabisa. Unasoma katika maandiko Kristo, ndugu wengine wa Kristo anatajwa kusoma kitabu cha so, kama ni mtu ambaye tu aliapia kutokea kwenye siri, why maandiko ana mention ndugu ambao walifuata baada ya yeye?
Maanake Kristo kuwa na ukoo na familia ina affirm kwa habari ya ubinadamu wake. Very clear tukisoma katika Mathayo sura 13 iko very clear, inaonyesha kwamba Bwana Yesu alikuwa na ndugu wa kike na ndugu wa kiume. He was a man. Tumefika 13 eh? Twende mstari wa 53. Anasema hivi, ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo alitoka akaenda zake, na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakisema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? So even the perception ambao watu wa nchi yake yenyewe walikuwa nao concerning Jesus ina affirm his humanity. Hakuwa mysterious figure, hakuwa mtu ambaye ni Mungu baadaye amekuja kujibadilisha kuwa mwanadamu. No, no, no. Alikuwa ni mtu ambaye ana historia kabisa. That's why even alivyoenda mahali ambako amekuwa utoto mahali ambako maisha yake utoto aliishi hapo au amekulia katika eneo la Nazareth, namna wanavyorespond to him ina suggest at all, ina suggest kwa wazi kabisa kwamba alikuwa mwanadamu. Manake kwao hakuwa even mysterious, yani hakuwa ni mtu unaelewa, yani kwao hakuwa ni mtu ambaye ni fumbo, mtu fulani ambaye ni mwanadamu nusu mwanadamu nusu Mungu, yani hakuwa hivyo. Yani wamemdescribe kwa misamiati ambayo inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ni mtu miongoni mwao. Wanasema hivi, huyu si mwana wa seremala? Mama yake si aitwaye Mariamu? Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simeoni na Yuda? Na maombi yake wote hawako hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Na Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yao na nyumbani kwake mwenyewe, wala hakufanya miujiza mingi huko sababu. Kwa maana yake this kind of perception ina affirm his humanity. Ama kusoma Injili ya Marko anakuambia kabisa alikuwa seremala. Kwa maana yake katika ubinadamu wa Kristo tunaweza tukatrace ukoo wake, familia yake, nani aliyemzaa. Ni kweli amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini ilikuwa ni mimba ambayo ni mimba ya kweli tumboni kwa Mariamu, haikuwa igizo. Kingine ambacho kinaafimu kwa habari ya ubinadamu wa Kristo, alifuata hatua zote za ukuaji ambao mwanadamu wa kawaida anatakiwa kuwa nazo. Bwana Yesu sio figa tu ambayo iliapia ghafla kawa hivyo. No, no. Hatua zote za ukuaji ambazo tunazifahamu za mtoto kuelekea utu uzima, Bwana Yesu amefuata huo mchakato. Tunasoma Injili ya Luka inasaidia kuona hilo wazo, maana ndio kitabu pekee ambacho kimeandika kwa upana utoto wa Kristo kuliko injili wengine. Some Luka sura ya 2, tuende ule mstari wa 52. No, tuanze mstari wa 40. Luka 2 mstari wa 40 anasema hivi, yule mtoto, sema yule mtoto, sema yule mtoto. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Huyo mtoto alikuwa. So maana hapo anamwelezea mtoto Yesu anaendelea kukua, baadaye anaonyesha akafika miaka 12, ambao kwa Wayahudi mtoto akishafika miaka 12, akimaliza miaka 12 anavyoingia mwaka 13 anahesabika ni mtu mzima. Na bado alivyokuwa katika mtu mzima kulingana na desturi za kijamii, bado maandiko anasema aliendelea kukua. Kusoma mstari wa 52, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na mwanadamu. Kwa maana yake Kristo alikuwa kiakili, alikuwa kimaumbile, alikuwa kiroho. So maana yake kama maandiko yameonyesha ukuaji wa Kristo, maana yake ni affirmation ya wazi kabisa kwamba alikuwa mwanadamu kweli kweli.
Alizaliwa, ana ukoo na familia, alipitia hatua zote za ukuaji. Na wakati fulani maandiko anavyomwita, kuna wakati ukisoma Injili hii ya Luka, ni Luka eh? Ya ukisoma Injili hii ya Luka ule mstari wa pili, sura ya pili hiyo mstari wa 16, maandiko kwa hivi ni katika ukuaji wake wanataja hivi na misamiati ambayo inakuonyesha kwamba kuna badiliko. Kwa mfano ukisoma mstari wa 16 anasema hivi, wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga. Anasema mtoto mchanga. Neno lilotumika la Kiyunani mtoto mchanga na lilotumika mstari wa 40 yule mtoto Yesu ni maneno mawili tofauti. So maana yake ana mtoto mchanga hivi katika kibiolojia mtoto mchanga anaitwaje? Eh? Neonate. Then akisha anabadilikaje jina akiwa na miezi mingapi? Infant ni below 1 year. Okay. Sasa nataka okay, katika lugha ya Kiyunani namna ambavyo anamrifaa mtoto mchanga na mtoto ambaye ametoka kwenye ile uchanga ni maneno mawili tofauti, japo yote ana describe mtoto ambaye hajafika kwenye utu uzima. All together. Ndio maana hapa maandiko ametofautisha, ameitwa mtoto mchanga, mahali pengine ameitwa yule mtoto akakua. Ukiangalia katika lugha ya Kiyunani msamiati miwili tofauti kabisa. All together. So maana yake hapo inakuonyesha kabisa ulikuwa ni mchakato, anatoka kwenye uchanga anaingia kwenye utoto, anaingia kwenye ujana, anaingia kwenye utu uzima. Ilikuwa ni safari kabisa ambayo iko observed physically. Are we together? Namna ambavyo Kristo ana interact is interaction is social interaction na watu, ina affirm kwa habari ya ubinadamu, is social interaction. Na namna ambavyo watu walikuwa wanamperceive, wanavyomuelewa, namna ambavyo watu walikuwa wanarespond katika kile ambacho anakisema, inaonyesha kabisa kwamba walikuwa wana wasiwasi kabisa na ubinadamu wake. Yaani tafsiri nyingine ya kwamba Bwana Yesu akaonyesha namna yote ambayo ilikuwa inakanusha ubinadamu wake kwa watu ambao ana interact nao. Maandiko yanaonyesha kabisa also alikuwa na, tunasema nini? Sifa zote ambazo zinakamilisha. Okay, kwa mfano maandiko yanasema alikuwa anasikia kiu, alikuwa anakula, alikuwa anaona njaa, alikuwa anapata usingizi, ambao vyote hivyo ni vitu ambavyo ni vitu ambavyo vina affirm ubinadamu wake. Na wakati fulani also maandiko yamemdescribe kwamba alikuwa na baadhi ya hisia ambazo ni za kibinadamu kabisa. Anahuzunika, analia, anashangaa. Alright. Kwa nini asimpande mwanapunda? Mzima asipande mwanapunda? Ukisoma vizuri pale ni tukisema mwanapunda mtoto haina maana kwamba ni mwanapunda mtoto, ila ni kwamba ni mtoto wa punda ambaye hajaipandwa, hajaitumika.
Ni scenario moja tu. Bwana Yesu angekuja hapa kwetu, yaani angekaa, angeonekana kama huyu anavyoonekana kabisa, yaani hana kitu ambacho ni mysterious ya kwamba labda atakuwa na muonekano ambao kama vile utakuwa ni beyond vile ambavyo mwanadamu anavyoonekana. Ni mwanadamu kabisa. Yaani kupita katikati yao ina describe his, yeah, ina describe namna ambavyo alikuwa anafanya miujiza, okay? Lakini pamoja na utendekaji wa miujiza haukumfanya kuto kuonekana mwanadamu. Ile ni fact also tunaweza tukagundua kwamba alikuwa na miaka 12, ana miaka 30. Hiyo kabisa ina indicate ukuaji wake kabisa, alikuwa anatoka one stage to another stage. Yeah, even pia unaweza ukafanya hivyo, si swala strange. See, you can do, you can see. Ah. Nadhani tu kuna namna ambavyo hayo maandiko yametafsiriwa kwa namna ambavyo umekosa maana nzuri. Maandiko hayajaeleza ubinadamu wa Kristo kama alikuwa ni abnormal, alikuwa mwanadamu kweli. Namna yake ya kuonekana kama mwanadamu hana tofauti na vile ambavyo anaonekana kuwa mwanadamu. Kulikuwa hakuna even mark yoyote kwenye uso wake au kwenye mkono wake ambayo inasema ni abnormal. Alikuwa perfect man. Na tukienda mbali kidogo, ambao sio vizuri, yani kama mwanaume ana bale, naye kuna wakati Kristo alibale. Kama mwanaume anaweza kafeel sexual desire, maana kuna wakati Kristo also alikuwa na sexual desire. He was a man. By fact also maandiko anasema kwamba alibe tempted in a film, kwa kwamba alikuwa mwanadamu, sababu the only creature anaweza kabe tempted ni mwanadamu. Unaweza kumjaribu ng'ombe, unaweza kumjaribu Mungu. Kule kwenye saa anavyosema alionekana kama mche mororo. Maandiko hasemi ni mche mororo, anasema alionekana kama mche mororo katika nchi kavu, ambao ni moja ya msamiati ambayo Isaya hutumia kumwelezea Kristo kama tawi, kama mti. Ni description, yani kama kusema kwamba hivi nikasema, nikumbushe tena jina, Lukumai. Lukumai anaonekana kama ua. Ina maana kwamba ni ua, ila tu nimedescribe your present condition ulionayo, labda uzuri ulionao nimekufananisha na uzuri ambao upo katika maua. Kwa tunaposema alionekana kama mche mororo, maana yake Yesu Kristo ambaye alikuwa innocent kabisa akaja katika dunia ambayo ni kama jangwa. You see? Ndio maana maandiko yanasema kwamba alionekana kama mche mororo katika nchi kavu. Umefikiria hiyo swala, nchi kavu? Yaani the personality kama Kristo aliyokuwa nayo, mtu asiyekuwa na hatia, mtu asiyejua mashari na watu, aliyekuwa anaabudiwa Mungu tangia mwanzo, then kwa sababu ya ukombozi wako amekuja kuishi katika nchi kavu. Sasa ile haionyeshi kwamba the appearance ilikuwa ni mororo, badala yake anaeleza asili yake alionayo na harsh environment ambayo amekuja ku live in for our redemption. Nia yake njema aliyokuwa nayo na vile ambavyo tulitafsiri nia yake njema kama uadui kwetu, kinachotafsiriwa vile. Ni mahali fulani tukisoma katika maandiko uso wa Kristo uling'aa, na ilikuwa ni eneo ambalo maandiko yako very clear, imetajwa only once. Alivyokuwa katika mlima wa mabadiliko, Bwana Yesu uso wake uling'aa, mavazi yake yakaanza kumeta meta. Nje na hapo hatuone mahali pengine ambako maandiko anasema uso wa Kristo ulikuwa unang'aa, na that was for specific reason. Ilikuwa namna yake ya kuwaonyesha wanafunzi kuja kwake kwa pili kutakavyo kuwa. Kwa outside pale alikuwa na interact na individual. Okay, yani kama angekuwa ni kitu cha ajabu, jaribu fikiri kama Bwana Yesu angekuwa na muonekano fulani very peculiar. Sifikiri kama Masadukayo na Mafarisayo wasingemwamini kwa haraka.
Kwa mpaka watu wanamuopoza na kuokota mawe na kumfukuzia. Ni something ambacho kinakuonyesha kwamba alikuwa anaonekana as a man. Sio tu alikuwa anaonekana as a man, he was a true man. Alikuwa mwanadamu haswa. Na ukikutana na mwalimu mzuri atakudiskaji sana. Mwalimu mwingine alinifunza sema Bwana Yesu hivi na alikuwa hata sio handsome kama tunavyomchora kwenye picha. Maana maandiko anasema alikuwa na uzuri wala umbo tumuonapo hata tumtamani.
Yaani anasema vile vile. Yaani
Sasa si vyema kufikia kwenye conclusion kama, kwa sababu ile passage ina describe the suffering of servants.
alikuwa anatisha.
Labda muonekano ambao anaelezea ni muonekano ambao ulikuwa ni wa mtu ambaye amepigika, ameteseka, ameteseka in that extent mpaka umbile lake limekuwa disfigured kwa sababu ya mateso. Alikuwa?
Yani kama
Yeah, nadhani uko vizuri kwa sababu hawakumuona. So maana yake anajaribu tu kueleza ni mtu ambaye ame suffered kwa ajili ya watu wa Mungu, kwa namna ambavyo suffering zikawa zimepelekea umbile lake kubi Ana uzuri tumuonapo. So maana yake kimaandiko hatujui Kristo alikuwa anaonekanaje. Katika dunia nzima nimemwona ni mhubiri mmoja tu ambaye alikuwa anajaribu kutupa taswira ya Kristo kwenye kitabu chake cha Na Kusalimu Roho Mtakatifu. Kama mtu Mike Mle ndani ndo kidogo huyo mwandishi anajaribu kumchora Kristo, alikuwa na ndevu, alikuwa na mgongo, alikuwa na nywele ndefu. Kwamba all of those ni vitu vigumu sana. Okay, kwa mfano to me nikimwona Kristo naona alikuwa anaonekana kabisa kama Myahudi, kwa sababu kwa namna hiyo manake yule mwanamke Msamaria aligunduaje kwamba Bwana Yesu ni Myahudi wakati anamuomba maji? So manake kama Wayahudi wa kipindi kile walikuwa na nywele, naye alikuwa na nywele. Kama alikuwa na aina fulani ya muonekano, yani the same, sio kwamba alikuwa ni mtu ambaye ni yuko mbali zaidi kwa namna ambavyo ni Myahudi, lakini ni someone ambaye huwezi ukasema yupo Na ukweli ni kwamba ni ngumu kuwatrace hao Wayahudi wa kipindi hicho walikuwa wanaonekanaje. Kwa nini? Kwa sababu wakati huu tuna Wayahudi ambao wengi ni machotara, ni product ambazo zimekuja kukusanywa baada ni mwaka 1945 hapo baada nane hapo ndo wakaanza kukusanyika kutoka kwenye mataifa ambako wameoana na kuoa na Israeli. So maana yake hivi ni kuona kumjua Kristo alikuwa na which muonekano upi wa Kiyahudi, na rahisi tu kutrace mavazi, lakini sura na nini, trace mavazi walikuwa na labda kwenye maandiko yao watagundua labda walikuwa na ndevu, walikuwa na nini na vitu kama hivyo, lakini kupata ile image kamili ya vile alivyokuwa. Wakati fulani Bwana Yesu angekuja hapa angetuambia mimi ni Yesu, nafikiri tungepata shida hata kumfahamu.
Yeah, of course.
So maana yake ni kama kusema kwamba even angekuja hapa ametembelea leo, amefungua mlango kwamba hey, hey, kuja hapa Bwana Yesu. Unajua wakati tukisema kuhusu Yesu nafikiri kwamba atatokea pale piu. No, no. Yaani ukimsoma maandiko hivi Bwana Yesu baada ya kufufuka ni yule yule ambaye anawatokea watu wako njiani anatembea nao. So maana yake ni kama mtu anapiga story na mshikaji. Yaani ana muonekano ambao sometimes huwezi ukajua kwamba ni yeye mwenyewe, lakini kumbe ni Bwana.
Labda Yesu kwa
Nao walikuwa hivi hivi kama sisi ambavyo hatujui kwamba alifanania. Ndio maana hata alivyo
Ni
kama
Ni udanganyifu, yani ikiwezekana ukiweza futa kwenye kichwa chako kabisa. Huyo bibi alikuwa anakupotosha vibaya sana. So manake kama ambavyo tumezungumza kwa habari ya uungu wa Kristo, also alikuwa mwanadamu. Ile tu kwamba anapigwa na damu zinatoka, si tu damu kutoka, anapigwa na watu wanajua anapiga, wapigi gogo, anapiga mtu. Kikawaida kila kurasa maandiko unayoisoma haijakuzungumzia tu kwa habari ya I mean kwenye Synoptic Gospels unavyosoma, karibia kila sura unayoisoma haionyeshi tu kwamba alikuwa ni peculiar people ambaye alikuwa ni Mungu tu, Mungu tu. Inahusu na kuonyesha kwamba alikuwa ni Mungu ambaye kwa zote ambazo even katika namna kumhukumu zilifuata hatua zote ambazo mhalifu anahukumiwa, hatua kwa hatua, baraza kwa baraza, maamuzi kwa maamuzi. Yes. Lakini also namna perception, unajua wakati fulani wanaosaidia kuelewa ubinadamu wa Yesu, wakati fulani even sio mitume, ni wapinzani wake.
Wanamjua vizuri.
Sio tu mjue vizuri, kwa sababu kama ni ana, yani ni kwenye namna yao ya kwa, katika kupinga kwao unakuta wanasema kwamba huyu sio mwana seremala, au wanasema kwamba huyu ni mwana wa uzinzi huyu. Maana kwenye fikra zao wanafikiria kwamba Mariamu alimzaa Kristo nje ya ndoa. Hivyo ndivyo ambavyo alikuwa anampasivu Yesu. Wanafahamu. Ndio maana kuna wakati fulani ukisoma katika Luka sura, Yohana sura 8 wanasema wakati Bwana Yesu, umepata picha nachokimaanisha, wakati Bwana Yesu anawaambia kwamba wenyewe wanasema sisi ni wazao wa Ibrahim, sisi sio watoto wa uzinzi, kitu kama hicho. Ukisoma vizuri namna jibu mojawapo ambao kwa analizungumza ni kwamba wewe mwenyewe umezaliwa nje ya ndoa, mtoto wa nje. Yusufu alikosa, hakuna Myahudi ambaye alikuwa anamfikiria Yesu kama vile ni mwana wa Mungu, isipokuwa wale tu ambao walikuwa wamemwamini, lakini all of them. So maana yake those offensives insults ambazo wanazitumia kumtukana, kwa hiyo zinakuwa ni wazi kabisa kwamba hakuonekana kama ni mtu abnormal to them. Walimuona kama mwanadamu mwingine ambaye anaweza akatukanwa, anaweza akadharauliwa, anaweza akabezwa, anaweza akaokotwa mawe akafukuzwa, yani hivyo. All together.
Kwa yale mambo kweli alikuwa ni
Alikuwa mwanadamu.
baadhi ya vitu.
Wangemfanyaje? Unamwona mtu uso wake unang'aa hivi, mikono yake inakuwa ni kama vile, yani miguu yake kama vile anatembea angani, utasogeaje hapo eh? Wanafikiri wangegundua uungu wake kama wangemtreat kama Mungu, nafikiri ungekuwa na Biblia wakati huu usingekuwa nayo kabisa, sababu ni Mungu. Wewe unakujaje kwa Mungu unamletea, unamokotea mawe unataka kumpiga? Nafikiri yani umejua kwamba this is God na kabisa amejifunua kama Mungu. Sio tu ujasiri unautoa wapi? Unaupenda uhai wako. So maana response zote hizo unaosoma hiyo Injili zote zinakaza na kuonyesha kwamba alikuwa mwanadamu. Eh? Even Petro anamchukua anamkemea, zote zinafima kwamba he was a man. Anamkemea kwamba
Yeah.
tulia bwana.
Mungu na mkewe. Utakufa.
Na kuonyesha kwamba walishawishika sana na ubinadamu wake kuliko uungu. Kemeo hilo linatokea, yani pamoja kwamba Yesu anamkemea Bwana Yesu na kwenye mlima anabadilika, bado Petro anaweza akamsaliti. Unawezaje kumsaliti Mungu? Yes. Petro anamkana, Yuda anamsaliti, nitumie lugha. Okay? So maana katika mazingira hayo yote yana affirm and affirm ya Lord ambaye kuabudiwa. Hivi si rekodi au naenda kurekodi. Tunamrecognize kama Lord ambaye anatakiwa kuabudiwa, si ndivyo? Lakini pamoja na hiyo, kinachoongeza ladha ya ibada yetu kwa Kristo ni pale ambapo tunajua alikuwa in our state. Unaelewa ninachokisema? Kinachoongeza ladha kuabudu kwetu na kufall in love with Jesus ni namna yake ya kwamba alikuwa mwanadamu, at the same time ni Mungu. So maana ni hali fulani ambayo ina beautify our worship. Alafu changamoto nyingine ambayo tunakuwa nayo ni kwamba tunafikiri kwamba Bwana Yesu aliweza kutoa sadaka kamili isiyokuwa na mawaa kwa sababu alikuwa ni Mungu. Ilikuwa ni kama alitake advantage. Tunapomwona Kristo akija duniani awe mkombozi wa wanadamu, ilikuwa inabidi ahesabike kama Adam. So maana yake majaribu yale yale ambayo angeweza kumwangusha Adamu ni majaribu hayo ambayo angeweza ya kwamba Bwana Yesu labda niongee ambayo